Watazamaji wa Mawio TZ wapende kujua leo tunazungumza na nani? Naomba jitambulishe ndugu yangu.
Nakushukuru. Kwa majina naitwa Yesaya Daudi Mwakarobo. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kabla ya hapo nimewahi kushika nyadhifa mbalimbali. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha kata ya Kyela mjini kwa kipindi fulani. Baadaye nikawa mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha wilaya kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2019. Nikastaafu kwenye baraza, nikawa nimegombea ujumbe wa kamati tendaji ya chama wilaya na nilifanikiwa kushinda. Kwa hiyo nikawa mjumbe wa kamati tendaji ya chama kuanzia 2019 mpaka 2024. Uchaguzi uliofanyika sikugombea, sasa ni mwanachama wa kawaida. Tunaendelea kuwa washauri. Mimi ni mwanachama na nipo kata ya Bondeni tawi la Mikumi.
Naam, kwa uzoefu wako ndani ya chama umehudhuria chaguzi nyingi sana.
Ndiyo.
Unauonaje uchaguzi wa mwaka huu ndani ya chama kuanzia ngazi ya chini mpaka taifa ukilinganisha na chaguzi zingine ambazo zimeweza kupita?
Kiukweli ndugu yangu mwandishi wa habari, nimeshuhudia chaguzi nyingi kama ulivyosema, lakini uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na taswira tofauti sana na umeonyesha kwamba chama chetu angalau kimekuwa kimepiga hatua kubwa. Ndio maana unakuta uchaguzi umekuwa na msisimko mkubwa, umekuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo naamini uchaguzi wa mwaka huu una msisimko, ni uchaguzi wa kihistoria ukilinganisha na chaguzi zingine zilizopita.
Kwa nini umekuwa uchaguzi wa kitofauti?
Ni uchaguzi wa kitofauti kwa sababu kwanza ukianza kuangalia ngazi ya taifa, kilichokuja kusisimua uchaguzi mkuu ni ushindani wa watu wawili wakubwa ambao ni mwenyekiti wa chama taifa anayetetea nafasi yake Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini makamu wake Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye pia amegombea nafasi ya uwenyekiti. Au ukiwaangalia ni watu ambao ni wakubwa ndani ya chama na wamekuwepo kwa chama kwa muda mrefu. Lakini zaidi Mheshimiwa Freeman Mbowe amekuwepo kwa zaidi ya miaka 21 kwenye hiyo nafasi. Sasa toka chama kimeanza, kwa mimi kwa nilivyoshuhudia, maana nimejiunga na hiki chama mwaka 2009 kwa maana kuwa na kadi, lakini kabla hapo nilikuwa na mwanachama, nilikuwa mpenzi wa hiki chama kuanzia 2005, uchaguzi wa mwaka 2005. Sijawahi kushuhudia uchaguzi wowote ambao nimeona Freeman Mbowe amepata ushindani kama uchaguzi wa mwaka huu. Ni chaguzi ambazo zilikuwa za kawaida, alikuwa akishinda kwa kawaida tu, lakini uchaguzi wa mwaka huu umekuwa uchaguzi wenye msisimko, na ndio maana hata yeye miongoni mwa chaguzi ambazo zimemkosesha amani kabisa ni huu uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu hakuzoea kupata competition kubwa kama hii. Kwa hiyo ni uchaguzi mkubwa na uchaguzi wenye mvutano mkubwa kwa sababu ya Mbowe kupata ushindani mkubwa, na amepata mshindani sahihi ambaye watu wengi wanaonyesha wana imani naye, na ndio maana umekuwa uchaguzi wenye msisimko.
Kwa nini unaona kama Tundu Lissu ni mshindani sahihi kwa Freeman Mbowe ambaye amehudumu kwenye nafasi ya wenyekiti kwa muda mrefu zaidi?
Kitu kikubwa ambacho kimefanya watu wengi, maana huu sio mtazamo wa kwangu peke yangu, ni mtazamo wa watu wengi, kwa sababu sisi kama wanachama waandamizi ambao watu wengine wanatutazama kama vioo, kama viongozi, bado tunafanya research, tunazunguka, tunazungumza na wanachama kujua maoni ya wanachama wanataka nini. Wanachama wengi ukizungumza nao Kyela wana imani na Tundu Lissu, kwanza kwa sababu Tundu Lissu ukiangalia kwa watu wanaoishi sasa hivi, ambaye ametoa gharama kubwa kabisa kuliko mtu mwingine kwenye hiki chama ni yeye, kwa sababu Tundu Lissu alitoa maisha yake, tuseme maisha yake yalikuwa ame sacrifice maisha yake kwenye chama kulingana na hayo matukio aliyopata mwaka 2017 kwa 85%. Yule bwana alikuwa ametoa damu yake kwa ajili ya hiki chama. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanachama, kama kuna mtu wanamwamini kuliko mtu yoyote ni Tundu Lissu kulingana na mambo aliyoyafanya. Lakini pia Tundu Lissu ndiye kiongozi pekee aliyeonekana na kichallenge Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu wengi wana imani naye kwa sababu wanajua ndiye mshindani na ndio mpinzani sahihi kwa sasa hivi. Na hata wewe mwandishi wa habari umeona. Angalia kati ya hawa wagombea wawili, mgombea ambaye anataja vipaumbele vyake, anataja wazi kwamba yeye akichaguliwa kuwa mwenyekiti atadhibiti masuala ya rushwa kwenye chama. Amesema ataweka uwazi kwenye mapato na matumizi kwenye chama, na atafanya zile ngazi zote za kichama zinufaike na ile ruzuku inayotolewa na makao makuu, inayopatikana makao makuu ya chama. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kiukweli Anastahili kupewa nafasi kwa sababu anaonekana na vipaumbele ukimlinganisha na mwenyekiti. Mwenyekiti hata akiulizwa vipaumbele hajawahi kusema vipaumbele. Yeye zaidi atamlaumu tu Tundu Lissu kwamba Tundu Lissu ananichambulia sana, lakini hana vipaumbele anavyoeleza, kwa sababu unawezaje kutaja vipaumbele wakati umekaa miaka 20 kwenye chama? Hivi ni kitu gani ambacho kama kiongozi unaweza, hata urais tu mtu anafanya mambo makubwa lakini unakuta amekaa miaka 10 tu. Lakini sasa mwenyekiti wa chama amepata fursa, amekaa zaidi ya miaka 20 kwenye chama na bado hana kipaumbele, kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye alikuwa hana maono, ila miaka yote alikuwa anashinda hii nafasi kwa sababu alikuwa anakutana na watu dhaifu, hakuwahi kukutana na upinzani halisi na hakuwahi kukutana na watu ambao wako vizuri. Kwa hiyo sasa hivi uchaguzi umekuwa mgumu kwa sababu huyu bwana kwanza anajiamini, alafu pili ni mtu mwenye misimamo asiyeyumba. Watu wengi kwenye chama kwa nyakati hizi ukilinganisha na hizi siasa zilizopo wana imani na huyu bwana kwa sababu wameona kabisa kwamba huyu ndo mtu mwenye msimamo ambaye tunaweza tukasema hatuingii kwenye uchaguzi mpaka tupate tume huru ya uchaguzi, na akalisimamia hilo. Lakini kama unakuwa na mwenyekiti dhaifu ambaye hata jimboni kwake kuna mwaka nilikuwa nafuatilia anafokewa na OCD, mwenyekiti wa chama taifa, OCD anakupiga mkwara na kuambia huwezi kushinda hapa. Ule ni udhaifu ambao huwezi kuwa mwenyekiti wa chama alafu kawa unachezewa na viongozi wadogo, hata kama ni jeshi la polisi wa ngazi ya chini kabisa kama ya wilaya, OCD anakufokea. Tundu Lissu vitu kama hivyo hawezi kuruhusu. Tundu Lissu akisema hapa sitoki, sitoki na hatoki kweli. Lakini mwenyekiti wetu amekuwa ni mtu dhaifu ambaye hawezi kusimamia misimamo yake, ni mtu ambaye hawezi kusimama akakosoa, ni mtu ambaye hawezi kutengeneza muunganiko mzuri kutoka juu kuanzia chama taifa kushuka chini. Kwa maana nini? Chama taifa hata kama kinapata ruzuku ni kidogo, lakini kwa kiongozi mwenye maono, mwenye ndoto za kukikuza chama, ile ruzuku kidogo ikishuka kule chini na watia moyo hata wale viongozi wanaofanya kazi kule chini wanaweza kufanya kazi kwa kujitolea, kwamba sasa kama kuna hiki kichache tunapewa na chama tujitolee tufanye kazi, kwa sababu tunajua kabisa baada ya hapo pengine chama kikikaa vizuri tunaweza tukapata zaidi. Lakini sasa ruzuku haifiki chini huku, watu viongozi wa chama wanafanya shughuli kwa kujitolea. Hata kama unataka vitu vya kuprint inabidi utumie pesa zako au pesa za wadau, lakini hata wadau wenyewe sasa hivi wako chini kwa sababu ya hizi chaguzi zinafanyika, chama hakina maamuzi, chama kinashindwa, kinanyang'anywa matokeo, mwenyekiti anasema maridhiano, sio yamesaidia, sio yamesaidia nini. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, niseme tu kwamba huyu bwana Tundu Lissu anapendwa na watu kwa sababu hiyo ya misimamo yake, na ni kiongozi ambaye anaonekana kabisa ni kiongozi ambaye hana tamaa na fedha. Sisi tuwe wawazi tu kwamba sasa hivi swala la fedha na rushwa ndani ya chama chetu lipo sana. Sasa tusipopata watu viongozi sahihi wa kukemea na kusimama kutishia rushwa, tutakuwa hatuna tofauti na chama tawala. Kwa sababu sasa kama sisi tunapokea rushwa na huku chama tawala tunaosema ni chama ambacho ili ushinde lazima utoe rushwa, na sisi rushwa inazidi kushamiri. Kwa mfano uchaguzi wa juzi uliofanyika wa baraza la vijana, kuna mgombea ambaye ni mfuasi alijitanabaisha, anajulikana ni mfuasi wa Mbowe, alikuwa anagombea nafasi ya wenyekiti, alikuwa anatoa rushwa yeye pamoja na wapambe wake. Wapambe wake alikuwa anatoa rushwa hadharani. Ukiwauliza na kuambia tulikuwa tunatoa nauli kwa wajumbe. Sasa mtu huyu anayetoa nauli kwa wajumbe yuko chooni ndo anatolea nauli kwa wajumbe. Unajiuliza huyo mjumbe gani anayepokea rushwa, anayepokea nauli chooni, alafu nauli gani ambayo haiandikwi popote? Kwa sababu tunachojua hizi posho kama unatoa ni lazima mtu asaini. Asaini kwamba nimepokea posho kiasi fulani kutoka kwa mtu fulani, lakini yeye alijificha huko chooni anasema tunatoa posho. Kwa hiyo mazingira kama haya yanaonyesha kabisa kwamba mwenyekiti wetu hawezi kukwepa swala la rushwa. Yeye ndo amelibariki na kulilea ndani ya chama swala la rushwa. Ndio maana sasa wanachama wakishaona swala la rushwa lipo ndani ya chama wataacha kujitolea, kwa sababu wanaona kabisa kipindi cha uchaguzi kuna watu wanakuwa na fedha wanagawa, lakini sasa ikifika kipindi cha kujenga chama wanatakiwa wajenge chama kwa kutoa fedha zao mfukoni. Kwa ili tuweze kurudisha morali kwa wanachama waendelee kujitolea kwenye chama chao walichokijenga kwa nguvu zao, inatakiwa tubadilishe uongozi, tuweke uongozi ambao unaonekana kabisa unaichukia rushwa. Na uongozi huo sio wa mtu mwingine, ni wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, awe mwenyekiti wa chama na makamu wake awe John Heche. Hapo ndo tutakuwa tumekisalimisha chama na tutarudisha morali iliyopotea kwa wanachama.
Kwa mtazamo unavyoonekana kama mgombea ambaye ni Mbowe anaungwa mkono na upande wa pili, na wengi wameenda mbali zaidi kwamba kimtazamo naonekana kama Mbowe anaungwa mkono na upande wa pili.
Ndio. Naam.
Mazingira ya Lissu kutoboa kwenye uchaguzi unaokuja inaonekana kama ni hafifu hivi. Wewe unaonaje?
Ni kweli unachosema, na mimi nimesikia baadhi ya watu wakisema hivyo, lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba Hamna silaha imewahi kushinda nguvu ya umma. Kwa hiyo tumeona hayo mazingira, Mheshimiwa Mbowe ni kweli anasapotiwa na mfumo, anasapotiwa na chama tawala, na anasapotiwa ni kwa sababu kitu ambacho watu wengi tulikuwa tukifahamu, viongozi wengi wa vyama vya upinzani hususani hawa waliokuwepo toka vyama hivi vinaasisiwa, wengi sana wanakuwa wanafanya kazi za double standard. Ni watu ambao wako upinzani kwa geresha, lakini ni wapinzani ambao wanatumika mara nyingi kwa maslahi ya chama tawala. Sasa hivi wananchi baada ya kushtuka na wanachama wameona sasa kabisa kwamba sasa hii biashara ya kufanya kazi na mtu ambaye tunampinga, tunafanya kazi, tunajua kabisa tunafanya kazi na huyu kiongozi ni kiongozi wetu, lakini wakati huo kiongozi anafanya kazi kwa maslahi ya chama tawala. Hiki kitu wanachama wameamua kukikataa kwa vitendo, na kwa sababu tunajua kabisa kwamba ni uchaguzi mkuu, tumejizatiti na sisi tunajipanga kuhakikisha tunakuwa salama, tunalinda uchaguzi, tunalinda matokeo yetu, tunahakikisha wajumbe wetu wote wanajilinda, wanakuwa salama na wanakuwa makini, kwa sababu huu uchaguzi sio uchaguzi mdogo kama ulivyosema, ni sahihi. Ni uchaguzi ambao unatakiwa watu wajue kabisa kwamba tunakwenda kwenye vita, kwa sababu kiukweli chama tawala hakitamani kabisa Tundu Lissu apite, kwa sababu kinamjua msimamo wake, kinajua kabisa ni mtu mwenye msimamo, na akipita manake chama tawala kitakuwa hatiani, kwa sababu huyu mtu ni mtu mwenye misimamo asiyeyumba na ni mtu ambaye asiyeogopa chochote. Kwa hiyo akiamua jambo, akisema tunakwenda hivi, manake wanachama watafuata, wanakwenda hivyo kudai haki zao. Kwa hiyo sasa kama wanachama tumejipanga, tumejiandaa, tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa mazingira gani. Ni uchaguzi mgumu, tuna wajumbe wengi wanaomuunga mkono Tundu Lissu na tuna uhakika wa kushinda na tunashinda. Lakini pia tumejiandaa kwenye mazingira hayo ya figisu kuhakikisha kwamba tunadhibiti figisu na mgombea wetu anatangazwa.
Unakiona wapi chama chenu mara baada ya uchaguzi?
Baada ya uchaguzi chama chetu kuna mambo mawili. Baada ya uchaguzi kama Tundu Lissu atashinda, chama chetu kitachipua, kitakuwa na morali kubwa isiyowahi kutokea na kitakuwa na mwamko mkubwa sana kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa sababu nimezungumza na watu wengi wamesema kama atashinda Mbowe basi sisi wengine shughuli ya Chadema tutaachana nayo. Na ni kweli, na mwandishi wa habari na mimi nikiri mbele zako kwamba na mimi pia ni miongoni mwa watu hao ambao mimi Chadema sio baba yangu wala sio mama yangu, ni chama tulichokitumikia miaka mingi, tunakipenda. Lakini kama tutaona kabisa hii taasisi tunaoihubiri miaka yote kwamba ni ya kidemokrasia itafika kwenye uchaguzi, zitafanyika figisu kama ambavyo tutafanyiwa CCM, mimi sitakuwa sehemu ya hii. Nitaendelea na shughuli zangu, nitafanya mambo mengine, kwa sababu kuna mambo mengi tunatakiwa, sisi ni vijana, tunatakiwa tufanye hata kazi ya Mungu. Naweza nikafungua hata kanisa, lakini kusema nitaendelea kufanya siasa ndani ya chama ambacho nimeona kabisa hakina demokrasia, sitafanya. Ila kishinda Tundu Lissu, hata nafasi za uongozi nafikiri nitarudi na mimi nitagombea, nitakuwa kiongozi wa chama ili nifanye kazi na viongozi ambao najua kabisa tuna nia moja na tuna lengo moja na tukipanga jambo tunalifanikisha kwa pamoja, ambaye sio mbabaishaji. Lakini kuna jambo lingine, Mheshimiwa Mbowe na wapambe wake wamekuwa wakisema, ni kweli mimi pia nikiri kwamba Mbowe amefanya kazi kubwa ndani ya chama mpaka hapa, kwa sababu hata sisi kupatikana kuja kujiunga na hiki chama ni kwa sababu ya uongozi wake ulikuwa mzuri, tulikuja tulijiunga.
Ndio.
Lakini kuna kauli ambao wanasema kwamba Mbowe amekijenga chama kwa gharama kubwa sana. Mimi hili nalikataa. Ukisema amekijenga chama kwa gharama kubwa, nimekuambia mimi nipo kwenye hiki chama toka mwaka 2009 nikiwa kiongozi.
Ndio.
Nimeona hiki chama hamna wakati ambako Chadema imewahi kufanya shughuli zake kwa kupewa hela na viongozi, kwa kuwezeshwa na uongozi wa taifa. Hiki chama kimekuwa na watu kujitolea, wanachanga michango kila mmoja mmoja. Kwa mfano juzi tu hapa Mbowe alikuja alifanya ziara hapa Kyela kwenye mikutano ya kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Alifanya mkutano Ipinda, nilikuwepo. Mikutano yote hiyo Mbowe anachofanya yeye labda ni mafuta hayo ya kutoka huko alikotoka, ambayo kimsingi nayo ni ya chama, ni ruzuku ya chama. Lakini mziki, si nini, vitu vyote, mapambo, kinachofanyika pale, shughuli zote zinaratibiwa na wanachama wa eneo husika. Kwa mfano pale mkutano wa Ipinda uligharamiwa na viongozi wa kata Ipinda wakichangishana na wanachama wao. Mkutano uliofanyika Boda umegharamiwa na watu wa Boda kata Ikimba pale, watu wamechangishana, wamekusanya fedha. Ndivyo umekuwa utamaduni wa Chadema, tumekuwa na kazi ya kujitolea. Imefika pointi watu, kwa mfano viongozi wa kata, wao ndio huwa wanajitolea hata fedha kwa ajili ya kuwezesha kama ni mawakala au kuwezesha shughuli nyingine za chama. Hamna fungu lolote linalotoka juu, na ndio hiki kitu ambacho tunasema kwamba kusema kwamba Mbowe amekijenga fedha kwa chama kwa fedha zake ni kuwakosea adabu wanachama ambao wamekuwa wakijitolea kila wakati, ni kuwakosea adabu wanachama ambao wamekuwa wakikijenga hiki chama kwa jasho lao, kwa nguvu zao. Viongozi ambao wamekuwa wakijitolea hawalipwi hata senti moja, wanafanya shughuli za chama, wanazunguka.
Wanafanya kazi za chama bila kulipwa, ni kuwakosea adabu. Ni lazima tukubali kwamba kweli Mbowe alikuwa mwenyekiti, ni mwenyekiti, lakini kusema kwamba yeye chama ndo amekijenga kwa nguvu zake, tutakuwa tunawaonea wanachama wa chini na tutakuwa pia hatuwatendei haki, kwa sababu wao ndo wamekuwa wakijitolea kukijenga chama kwa nguvu zao, kwa fedha zao, na hawapati chochote. Yeye mwenyekiti pale ana ruzuku ya chama. Kuna mwaka, ndugu yangu mwandishi wa habari, tulikuwa tunapata fedha ya ruzuku karibia milioni 370 ngapi kwa mwezi. Milioni 370 ngapi kwa mwezi, ukisema angalau kila wilaya uiwezeshe shilingi 100,000 kwa ajili ya pango la ofisi, utakuwa na ofisi majimbo yote ya Tanzania na bado mtakuwa na fedha mmebaki nazo makao makuu kwa ajili ya kuendesha chama pale nyingi. Lakini chama chetu kwa sababu hakina viongozi wabunifu, kina uongozi ambao unaendelea kukaa madarakani bila maono, bila mipango na hawana vipaumbele, wamekuwa wakiendelea kuikalia ile ruzuku haishuki huku chini. Sasa wanachama imefika hatua wamekata tamaa, wanaona kabisa hiki chama sasa watu wao hawa viongozi waliopo huku, viongozi walioko juu, kile kitu kidogo kinachopatikana kikishushwa huku kikasaidia kujenga chama. Kwa mfano sasa hivi ukiwa mwenyekiti wa Chadema jimbo kama mamangu huyu dadangu Vicky Swebe, tafsiri yake ni kwamba hata pango la ofisi wanachama wakilegalega, maana yake utatoa mfukoni, utalazimika wewe kukinusuru chama. Sasa tunachagua viongozi ili wafanye kazi, lakini wasituishe mzigo mzito wakati chama angalau kinakuwa na unafuu. Kwa sasa hivi tunapata ruzuku hata kama ni kidogo, lakini unaweza ukashusha hela ndogo ndogo angalau ukawezesha majimbo yakawa yanajiendesha. Kwa mfano mpango ambao Tundu Lissu anausema, ana mpango wa kuja kuajiri makatibu wa wilaya, kitu ambacho Mbowe ameimba miaka yote. Imekuwa ni kama propaganda ya kuwalaghai wanachama, kuwalaghai viongozi wagombee nafasi za ukatibu. Hii propaganda imeanza mwaka 2014. 2014 alisema kwamba makatibu wote wanaajiriwa, na makatibu kweli tulikuwa tunawapigia kura tu kama mapendekezo. Walikuwa hawashindi wala hawatangazwi kwamba fulani ameshinda, mnaambiwa tu kwamba fulani ameongoza kwa kura. Kwa hiyo majina yatarudi. Majina yanaenda huko yanarudi, lakini anakuwa hajaajiriwa bado, anakuwa ni mtu wa kujitolea. Imeenda kama chaguzi huu wa tatu, utaratibu ni huo huo. Kwa hiyo sasa Tundu Lissu anachosema kwamba makatibu wa wilaya wote watahakikisha wanaajiriwa, lakini anatangaza kwamba atatengeneza mfumo wa uwazi kwenye mapato na matumizi ya fedha za chama ili kuwapa moyo wanachama kujitolea zaidi, kwa sababu wanachama wa Chadema, Tundu Lissu anachoamini kwamba wanachama wa Chadema wao wana uwezo wa kukichangia chama na fedha zikatosha kabisa kuendesha chama, badala ya kusema eti mtu mmoja mmoja, tajiri mmoja, kama ambavyo wanaaminisha hao wapambe wa Mbowe kwamba Mbowe kwa sababu ni tajiri anakisaidia chama. Anakisaidia wapi? Kwa hiyo Tundu Lissu anaamini kwamba kwenye nguvu ya umma ndo ambapo chama kinaweza kapata manufaa kuliko kwa mtu mmoja mmoja. Kumtegemea mtu mmoja mmoja, ndugu yangu mwandishi wa habari Mwamwaja, mtu akifa chama hicho manake hakitakuwepo. Kwa hiyo lakini tukitengeneza mfumo wa watu mtu mmoja mmoja kujitolea, manake ni nini? Kwamba hakutakuwa na kiongozi ambaye hata kiongozi mmoja akiumba au akahama, wanachama wanakuwa na mfumo wao na wameupenda mfumo, wameujua mfumo wa uongozi ni mfumo ambao unawaweka wazi juu ya mapato yao na matumizi. Pale hapatakuwa na shida ya watu kujitolea fedha. Kwa hiyo watajitolea fedha, zitafanya kazi ya kujenga chama na chama kitakwenda sawa sawa. Mimi hayo ndo mawazo yangu.
Nimeshukuru sana kwa muda wako Mwakalongo.
Nashukuru, lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza ndugu Deogratias Mahinyila kwa kushinda kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha uchaguzi uliofanyika juzi.
Ndio. Ndio.
Lakini nimpongeze pia mdogo wetu Necto Kitiga, ni kijana wa Nyasa hapa, anatoka Iringa, amechaguliwa pia kuwa makamu mwenyekiti wa Bavicha Bara. Lakini pia nimpongeze mdogo wetu mwingine anaitwa Levlin Mbugi, ameshinda kuwa naibu katibu mkuu Tanzania Bara wa baraza hilo la vijana. Kwa hiyo nimpongeze pia katibu mkuu ndugu Dua Lya Mzito, ameshinda uchaguzi kuwa katibu wa Bavicha Taifa. Kwa hiyo wote hao vijana niliwataja ni timu ya Tundu Lissu. Kwa hiyo vijana wameamua kuonyesha njia wao kwamba sisi tunaanza kuionyesha chama kwamba tunataka mabadiliko ndani ya chama. Na kiukweli ndugu yangu mwandishi wa habari, hatuwezi kudai mabadiliko nje ya chama kama hatuwezi sisi kubadilika ndani ya chama. Chama chetu bila kubadilika itakuwa ni ngumu sana kuaminika. Kwa mfano kama saizi tunaingia kwenye uchaguzi, unakuwa na viongozi wanasema wazi kwamba wao hawaamini katika ukomo wa uongozi. Sasa kama unakuwa na kiongozi ambaye haamini katika ukomo wa uongozi, tulikuwa tunalaumu nini wabunge kipindi cha Magufuli? Walikuwa wanasema Magufuli aongezewe muda. Sisi ndo tulikuwa tunapinga, tunasema Magufuli anataka kuwa rais wa milele. Wabunge amewatuma wabunge wanamtetea, wanataka kupeleka pendekezo la kutaka aendelee kutawala milele. Sasa kama sisi Tuliokuwa tunapiga kelele juu ya hili la Magufuli kuongezewa miaka, leo sisi tunajitokeza, wanajitokeza tena vijana wakina Yeriko Nyerere, wakina Boniface Jacob Boniai, na hata hapa wako baadhi ya viongozi wenye maono finyu, mawazo finyu, wanasema kwamba hawaamini katika ukomo wa uongozi. Mtu yeyote asiyeamini kwenye ukomo wa uongozi, huyo sio kiongozi na hapaswi kuaminiwa, kwa sababu ukomo wa uongozi ndio unaleta viongozi wazuri. Leo kama tunamuona Mbowe ni mzuri, laiti kama kusingekuwa na ukomo tusingempata huyo Mbowe mzuri, kwa sababu angeendelea kubaki pengine Edwin Mtei mwanzilishi wa chama yuko hai, angeendelea kuongoza. Lakini kwa sababu ya ukomo ndipo akapatikana mzee Makani, Bobu Makani, akapatikana Freeman Mbowe ambao wao wanaamini ni kiongozi mzuri zaidi. Sasa kilichofanya kiongozi mzuri apatikane ni ukomo wa madaraka. Tusipoweka ukomo wa madaraka hatuwezi kupata viongozi wazuri. Kwa hiyo chama ni lazima tukubali kwamba ukomo wa madaraka ni kitu cha lazima na wala sio cha kuombana, kwa sababu uongozi una tabia, ukikaa kwenye uongozi muda mrefu unazoea kiti, unaona kiti ni mahali yako, na hata watu wakisogea wengine kugombea nafasi hiyo unahisi kama hawa ni maadui zako, wanataka kukuvamia kwenye kiti chako. Kwa hiyo hiki kitu kuondoa uungu mtu na kuondoa machawa kwa kuogopa, maana machawa wengi wanahofu kwamba akiondoka huyu kiongozi pengine vile vifurusa walivyokuwa wanavipata vitaondoka. Sasa ili kuondoa hicho chama, kuondoa watu wanafiki nafiki na machawa kwenye chama, ni lazima chama kitengeneze mfumo wa ukomo wa madaraka. Na usiwe mfumo wa ukomo wa madaraka kwenye wenyekiti, kwenye uongozi wa chama tu, hata kwenye nafasi za uongozi wa kiserikali, kwa mfano nafasi za ubunge, wenye viti wa vijiji, madiwani, tuweke ukomo ili hizi nafasi fursa, kwa sababu ukiacha tu kutumika kwa watu, ubunge ni fursa za kimaisha, ndugu mwandishi wa habari. Sasa hizi fursa za kimaisha ni lazima ziwe zinazunguka kwa Watanzania wengi, tusiwe tunapiga tu kelele habari ya ajira. Ajira zingine ni pamoja na hizi nafasi za kuchaguliwa. Kwa hiyo hizi nafasi za kuchaguliwa ambazo pia ni ajira, ni lazima ziwe na ukomo ili ziweze kuwanufaisha watu wengi zaidi, zisiwe za watu wachache. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa chama wanapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 21, wasijitazame wao, wasitazame maslahi yao, watazame maslahi ya Watanzania wengi, wawakumbuke ndugu zetu waliouawa, wawakumbuke ndugu zetu waliopotezwa, wawakumbuke ndugu zetu waliojeruhiwa kwa ajili ya hiki chama. Faraja peke yake kwa ndugu waliofiwa na ndugu zao kwa ajili ya kukipigania chama, kwa mfano familia ya Alphonse Mawazo, familia ya Beni Sanane ambaye hatujui alipo. Faraja pekee iliyobaki kwao ni kuhakikisha tunafanya mabadiliko kwenye chama, wanapatikana viongozi ambao watasimamia ukweli, watasimamia msimamo wa ukweli na watakuwa wawazi na watakuwa na hawana hofu wala uoga kukipigania chama, na watakuwa wakikemea uovu unapotokea. Kwa mfano utekaji ukitokea, tupate kiongozi ambaye akisimama na simama kweli, anasema tutaki utekaji na serikali itasikia. Lakini kuliko kuwa na viongozi dhaifu ambao wanataka kuenda kunywa kahawa Ikulu mara kwa mara, hawawezi kukisaidia chama chetu.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi, anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato. Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.